Wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mabusi Peter, ambaye pia ndo kamanda wa mkoa wa Ilala Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Majira ya saa 10:45 jioni ya leo tulipokea taarifa ya ajali ya moto katika mtaa wa Kongo na Ng'ombe. Kwa haraka tulitoa vikosi vyetu vyote tukijua kwamba Kariakoo ni sehemu ambayo ni hatarishi, na bahati nzuri tulifika mapema tukakuta kwamba kuna moto orofa ya 5 ambayo ndio ilikuwa imeanza kuungua. Lakini pengine niseme tu kwamba changamoto kubwa ambayo tumekumbana nayo ni namna ya mazingira yalivyokuwa. Barabara za kuingia eneo la tukio ilikuwa ni ndogo sana kwa sababu zimeminywa na wafanyabiashara. Kwa hiyo imetuia kazi ngumu kushughulika na hili tukio, lakini pia jengo lenyewe limezungukwa pia na majengo mengine. Kwa hiyo ni sehemu ndogo sana ambayo tumepitia kuzima moto huu, na nimshukuru Mungu sana kwa sababu hapa tulipofikia, kama mnavyoshuhudia hapa, almost 99% tumesha udhibiti moto huu.
Pengine kamanda, tungependa kufahamu chanzo cha moto.
Siwezi nikasema chanzo cha moto kwa haraka kwa sababu tuko kwenye operation, lakini naamini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atatengeneza tume kwa ajili ya kuchunguza chanzo cha moto kuanzia kesho asubuhi.
Kuna athari zozote zimetokea kwa binadamu pia mali za watu?
Kwa athari siwezi nikasema haraka, lakini kwa haraka haraka hatujapata majeruhi yoyote. Lakini kwa maana ya hasara za wafanyabiashara ni kweli zipo, kwa sababu zimeungua orofa mbili, amini orofa namba 5 na orofa namba 6 ndizo zilizoungua kwa moto. Kwa na humo kulikuwa na mali nyingi, kulikuwa na nguo, kulikuwa na viatu na vitu vingine vidogo vidogo vya biashara.
Wito wako kwa wananchi hasa wafanyabiashara kwa Kariakoo, tumeona matokeo ya moto yametokea yanatokea mara kwa mara hapa Kariakoo. Juzi tumeona jengo hilo hapo, leo tena hapa. Wito wako kwa wafanyabiashara wa Kariakoo ni nini?
Kwanza sijajua chanzo cha moto ni nini, na kwa maana hiyo siwezi nikasema kwamba labda pengine ni uzembe wa wafanyabiashara au ni hitilafu ya wafanyabiashara, hapana. Lakini la msingi kubwa ambalo naweza nikasema hapa ni kuacha miundombinu salama, sisi tupite kwa usalama. Yanapotokea matukio kama hayo mtashuhudia. Mmepata sana shida ya kuingia hapa. Tuna magari makubwa kama mnavyoshuhudia, lakini namna ya kuingia kwenye tukio imekuwa ni vigumu. Kwa hiyo tunapowaambia wafanyabiashara waache njia za kupita, walitambue ni muhimu sana katika maisha yao, maana tunaokoa mali zao.
Unataka kuongezea wazee? Mesha.
Nimshukuru Kamanda Mbusi na timu yake yote ya zimamoto. Pia niwashukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa namna ya kipekee walivyoweza kusimamia zoezi hili. Kikosi hiki cha zimamoto wameanza kusimamia zoezi hili toka saa 10 mpaka hivi saa 4 usiku na kuhakikisha jengo limeendelea kuwa salama na Kariakoo yetu imeendelea kuwa salama. Niendelee kuhakikishia wafanyabiashara wa Kariakoo kwamba Kariakoo ni salama, mali zao ziko salama. Tuwape pole wale ndugu zetu ambao wamepata madhara ambayo ameyasema kwenye ghorofa ya 5 pamoja na ghorofa ya 6 ambao mali zao zimeteketea. Wito wangu ni kwamba kwa wafanyabiashara wote wadogo wadogo tuhakikishe tunaendelea kutenga kuacha njia kwa ajili ya vyombo hivi. Lakini tumshukuru kipekee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameleta vyombo vya kisasa kwa jeshi hili la zimamoto. Tumeona leo hii makamanda wakati wao na maaskari wakati wanaenda kuzima walikuwa wanatumia vyombo vya kisasa, lakini sambamba na hiyo ameleta magari mengine mapya ambayo yameweza kusaidia sana katika eneo hili la Kariakoo. Hivyo tunayo kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila ambaye aliendelea pia kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kusimamia zoezi hili kuhakikisha kwamba linakamilika kwa wakati, lakini pia kutokuwa na madhara makubwa katika eneo hili la Kariakoo kwa sababu anatambua eneo hili ni eneo la kibiashara. Hivyo mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila kesho pia atapata nafasi ya kuongea na vyombo vya habari ili kutengeneza timu kuchunguza chanzo cha moto huu na athari ambazo zimepatikana katika eneo hili la Kariakoo. Asante.
Naam, mfuatiliaji na mtazamaji wa Cawabe Media, tulikuwa hapa katika eneo hili la mtaa wa Narung'ombe Na Nyamwezi hapa Kariakoo, ambapo ghorofa moja iliweza kushika moto na kuweza kuteketea, ghorofa ya 5 na ghorofa ya 6. Na tayari zoezi la uokoaji pamoja na kuzima moto lilikuwa likiendeshwa hapa au likiendelea hapa likiongozwa na jeshi la zimamoto na uokoaji hapa nchini Tanzania. Mkuu wa wilaya Edward Mpogolo kwa wilaya ya Ilala aliweza pia kuzungumza akielezea jinsi gani ambavyo taratibu zilikuwa zikiendelea hapa, lakini pia ametoa hofu na shaka kwamba zoezi hilo tayari limekamilika na hakuna madhara yoyote ambayo yameweza kujitokeza zaidi tu ya kuungua kwa majengo pamoja na mali ambazo zilikuwepo katika majengo hayo, lakini hakuna majeruhi ambaye ameweza kujitokeza. Na kama unavyoona jitihada zilikuwa zikiendelea, magari zaidi ya 6 ya zimamoto yalikuwepo hapa kuhakikisha kwamba yanauzima moto huo. Hadi kufikia hapo, tutaendelea kukuletea ripoti hizi kadri ambavyo tutakuwa tukipata taarifa mbalimbali. Mimi ila kwangu jina ni Salumu Amani na hii ni Cawabe Media. Usiache kuendelea kufuatilia Cawabe Media. Usiache pia kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zinaweza kutokea ndani na nje ya Tanzania.